Nakuja kuzungumza na kalamu ya mwandishi. Mimi ni Sister Scholastica Tesha.
Kalamu ya mwandishi, nafasi ya wanahabari katika jamii.
Leo nakuja kuzungumza na kalamu ya mwandishi.
Katika kila kona ya dunia, habari ni nguvu. Habari hubadilisha maisha, hubadilisha mitazamo na wakati mwingine huleta mageuzi ya kijamii.
Na matumaini makubwa kwamba hujambo. Lakini leo nimekuja kuwaletea habari mahususi kabisa juu ya umuhimu wa wanafunzi au waandishi wa habari.
Msingi wa haya yote ni wanahabari, wanawake kwa wanaume, chipukizi kwa vikongwe, waliojitolea kuchunguza, kuandika na kutangaza ukweli kwa jamii. Siku zote ukipewa taa mchana usiikatae.
Waandishi wa habari ni muhimu sana katika jamii zetu, maana ndio wanatuhabarisha, wanatupa elimu na pia wanatuburudisha pale ambapo tunakuwa tumechoka na shughuli mbalimbali tunazozifanya.
Katika chuo kikuu cha Tangaza, nasalia mtangazaji wenu Sawanga Isaac.
Hii ina maana kuwa habari ni mwanga unaoongoza jamii. Wanahabari kupitia kalamu zao, kamera na vipaza sauti, wanatoa sauti kwa wasiosikika na kuwapa macho wasioona. Katika Chuo Kikuu cha Tangaza Nairobi, wanafunzi wa uandishi wa habari wanapata fursa ya kujifunza umuhimu wa taaluma hii kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Moja ya sauti zilizowaguza ni ya Sister au Mtawa Scholastica Pantaleo Tesha kutoka katika shirika la kitawa la Mtakatifu Gema, Dodoma, nchi jirani ya Tanzania, akizungumza kadamnazi ya wanafunzi wenzake katika majaribio ya hotuba mbele ya kamera kama mwandishi habari.
Sasa leo nimekuja mahususi kabisa kwa sababu ya kuongea na vijana, hasa wanafunzi wa uandishi wa habari. Unajua ni nini? Katika vyuo mbalimbali ikiwa ni Tanzania, nje ya Tanzania na vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa mafunzo juu ya uandishi wa habari.
Hii ilikuwa chini ya uelekezi na uangalizi wake gwiji na guru wa masuala haya ya utangazaji, Bi Magu Beatrice. Mtawa au Sister Tesha anasisitiza kuwa tasnia ya uandishi wa habari ni pana na ina fursa kochokocho na za aina ainati. Tasnia hii kulingana na Mtawa Tesha, ambaye pia ni mwanafunzi stadi wa uandishi habari katika chuo hiki cha Tangaza, anasimulia jinsi ilivyo bahari yenye kina kirefu na maji yake safi na maenge.
Kuna jambo ambalo wanafunzi wengi pengine hawajui. Nafasi hii ni muhimu sana. Wako ambao hawajui fursa zilizopo katika taaluma hii au tasnia hii ya habari. Ndani ya tasnia hii ya habari, kijana ambaye yuko shuleni ambao unanisikiliza na kunitazama hapa, ni kwamba kuna fursa nyingi kabisa. Hasa tukija upande wa utangazaji wa radio, tukija utangazaji pia wa TV na uandishi pia wa magazetini, kuandaa majarida na pia kuandaa vipeperushi. Tukienda mbali zaidi, kuna kuandaa hata ya mabango na matangazo ya barabarani. Vijana wengi hawajui hizi fursa. Wanafikiria kwamba pengine nikisoma nikaajiriwe katika redio ambayo inajulikana, redio ambayo ni kongwe, redio ambayo ni kubwa, TV kama BBC, tukienda Kenya, tukiangalia kama hizi TV ambazo ni kubwa. Lakini akishindwa kujua kwamba pia ana uwezo mkubwa wa kujiajiri. Kijana anaweza akajikita tu kwenye graphics tu, akajua, akajifunza zaidi namna ambavyo ya kutengeneza posta, kutengeneza mabango ya barabarani, kutengeneza zile banners za kuonyesha vitu mbalimbali. Akajikita tu pale. Lakini pia anaweza akajikita pia hata kwenye video, akatengeneza video, akatengeneza makala kupitia video, kwa sababu hii tasnia ina uwanda mpana.
Kauli hii inazaa unafuu.
Inaleta matumaini kwa vijana sufufu ambao wana ndoto za kuwa wanahabari, lakini mara si chache hukatishwa tamaa na kutamaushwa na ukosefu wa ajira katika vyombo vikubwa vya habari. Ni ndoto ya kila mmoja kuajiriwa katika vyombo vikuu nchini au maarufu ulimwenguni, kitu ambacho sio rahisi au kinaishia kufia katika laiti au kinaishia kuwa ndoto za alnaja.
Kwa hiyo vijana, unaweza ukajikita kwenye video basics, ukajifunza namna bora ya kuedit video, namna bora ya kurekodi, namna bora ya kufanya hizo graphics kwenye video, ukatengeneza video mbalimbali kwa njia ya matangazo na ukajulikana kwa njia ya kazi zako.
Katika dunia ya sasa ambapo teknolojia inatawala, gulamu au banati yeyote aliye na bidii ya mchwa mjenga kijunguu anaweza kuwa mwandishi habari kamilifu, maarufu na safi au mtangazaji aula na wa kupigiwa mfano.
Na kizuri ni kwamba walimu mara nyingi katika graphics wanafundisha namna ya kutengeneza logo, kutengeneza poster, business card. Unaweza ukaweka kwenye kazi zako, ukaweka logo yako, ukadesign logo yako, ukaweka pale na ukaji broadcast kwamba wewe ni mtu wa graphics au wewe ni mtu ambaye unaweza kuchukua picha, ukachukua video na ukaweza kufanya kazi nzuri. Watu wanapokuona vile watakuita na watakupa kazi. Hapo umejiajiri. Lakini vile vile ukijikita zaidi kwenye mambo ya radio broadcasting, ukajua kuandika script vizuri, ukajua kutangaza vizuri, ukajua ukafuata zile elements za mwandishi bora, ukafuatilia, ukafanya research, watangazaji wakubwa huwa wanafanya nini, ukafanya vile vile na ukaapply, utakuwa mtangazaji mzuri na bora kabisa.
Kujifunza kila kipengele na kipengee cha uandishi wa habari ni muhimu kabla ya kuamua ni eneo lipi linalokufaa na ni faafu zaidi.
Kwa hivi katika uwanda huu unaweza kujikita au ukachagua kitu kimoja ambacho kinakusaidia. Lakini ukiwa kama mwanafunzi, sikushauri kuchagua kitu kimoja. Penda vitu vyote ili utakapomaliza shule ujue kwamba utajikita wapi. Unaweza baadaye ukajifunza yote hayo, ukajifunza kubroadcast mambo ya radio, ukajifunza mambo ya TV, ukajifunza mambo ya kuedit magazeti, kutengeneza majarida, kutengeneza kalenda na vitu kama hivyo. Na baadaye utakapomaliza utachagua ni kipi ambacho utaondoka nacho kama fursa katika mtaa wako ambao uko au katika mji ambao uko.
Safari ya uandishi wa habari ni ya kujituma na kujifunza kila siku, wala sio ya kujitutumua tu na vipaza sauti na kushika kamera huku umevalia magwanda yenye nembo mwandishi habari. Katika kalamu ya mwandishi, sauti ya jamii inasikika. Katika kamera ya wanahabari, ukweli unadhihirika.
Ukijitoa na ukawa na nidhamu kwa watu wale ambao wanakuzunguka, pengine na kwa vyovyote watakutambua na wataiona kazi yako.
Mtawa ama Sister Tesha Scholastica Pantaleo kwa hotuba yake yenye msukumo na mnato wa ulimbo na sauti yake nyororo na ya kumtoa nyoka pangoni, anawakumbusha wanahabari wa kesho katika nyanja ya wanahabari kuwa ulimwengu unawasubiri kwa hamu na hamumu.
Ukijitoa na ukawa na nidhamu kwa watu wale ambao wanakuzunguka, pengine na kwa vyovyote watakutambua na wataiona kazi yako.
Ni wakati wa kutumia kalamu zenu zilizojaa wino na ziko tayari kuteleza katika kurasa za madaftari ili kuandika historia mpya na iliyoboreshwa na kuboreka kweli, kuelimisha na kuburudisha dunia.
Mimi sina mengi zaidi ya hayo, nitakuja kwa wakati mwingine kukuambia mambo mazuri zaidi ambayo mwanafunzi wa uandishi wa habari katika tasnia hii unapaswa kuifanya.
Kalamu ya mwandishi, sauti ya jamii, macho ya ukweli.
Mimi ni Sister Scholastica Tesha, ni Sister Mtakatifu Gemma Galgani, natokea kule jimboni Dodoma, Tanzania.
Unavyoona urembo huchangia. Nimekuwa wako Shamba wa Shamba.
Nikikuletea makala haya mbashara kutoka katika studio hizi za Chuo Kikuu cha Tangaza.